Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Rafiki, nikualike kaa tayari kusikiliza ujumbe huu unaosema au unaokwenda kwa kichwa kinachosema upendo. Lakini kabla ya kuendelea, tumwalike Mungu aje awe pamoja nasi. Naam, na tuombe. Mungu wa mbinguni, wewe ni pendo, na sasa tunahitaji kujifunza juu ya pendo. Tufundishe katika jina la Yesu, amen. Upendo kwa tafsiri fupi ni kwamba ni hisia za furaha juu ya mtu na mtu, lakini pia tunaweza tukasema juu ya mtu na Mungu wa mbinguni. Upendo unazo aina zake. Kuna upendo baina ya mtu na mtu, lakini pia upendo juu ya mtu na watu au kikundi cha watu, lakini pia upendo juu ya mtu au juu ya Mungu na mtu. Na huo ndio upendo ninaotamani leo hii tuzungumzie. Lakini pia jambo jingine ambalo ni la kuzingatia ni kwamba upendo huwa na kanuni au huwa na vitu ambavyo unakuwa umeambatana navyo, na hivi ni kwamba ili upendo udhihirike kuwa ni upendo, ni lazima uambatane pamoja na matendo, na kunayo mifano ambayo nitakupatia inayodhihirisha kwamba Mungu au kwamba upendo unakuwa umedhihirika kupitia kitendo, yaani kwamba upendo ulazima uambatane na kitendo fulani. Na kuna mifano ambayo nitakupatia tunapokuja katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 14, pale kuna jambo ambalo Mungu anatuhusia juu ya swala zima la upendo. Anasema hivi: yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatakwa katika yaliyo yangu. Oh.